Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nimerejea tena kuzungumza nanyi Wakristo, watu wa Mungu. Ningetamani kuzungumza nawe Mkristo mwenzangu unayenitazama, na niko na ujumbe kwa ajili yako. Ukiamua kuokoka na kumjua Kristo Yesu,
Amepupu tena.
usiwe na uhakika kwamba mambo yataenda jinsi na namna unavyotarajia. Usione kama vitu zitakuendea salama vile ulivyopanga. Na huu ni mpango wa Mungu ili kukupima, ili kujua ulikuwa unamtafuta kwa sababu umeona maana ya kumtafuta, ama ulikuwa unamtafuta kwa sababu ulifikiria watu wanamtafuta. All those people that have achieved spiritual success, spiritual giants, wale mnawatazama, those that are your role models, walipitia changamoto sana. Akiweza kukuambia changamoto zake, utamhurumia. Nothing comes easy. Nothing goes as planned. Amini katika Kristo aliyekupa nguvu ya kufanya yale unayoyafanya, na uzidi kuendelea kuyatenda yale ambayo unafikiria ama unadhani ama unajua yatampendeza Mungu.
Alikuwa anataka kumnyang'anya simu. Jamaa. Alikuwa anataka kumnyang'anya simu.
Usifikirie kwamba mambo yatakuendea jinsi na namna unavyotarajia. In fact, God always releases the devil to come and attack you so that you may be tempted to think that the life that you left was so good than the life you are now pursuing.
Huyo amefanya Shemon.
Kwamba uone yale maisha ya zamani yalikuwa mazuri kuliko haya ambayo unayafuata, mtu wa Mungu.
Nini?
Yale maisha ambayo Waisraeli walikuwa wanaishi kule Misri, walifika kwa wakati wakadhani kwamba yalikuwa maisha mazuri. Wakauliza Musa awarudishe Misri kwa sababu walidhani kule maisha yalikuwa mazuri kuliko yale ambayo wanaiendea. Na hawakujua kwamba Mungu alikuwa amepanga nchi ya asali na maziwa ambayo ni Kanani. Therefore, mtu wa Mungu, usifikirie kwamba it will be a soft landing for you. Without rejection, you cannot grow. Without obstruction, you can never grow. Without disruption, you can never grow. Without vitu kukusumbua katika maisha na changamoto, huwezi kukua. Utakuwa kwa sababu umepitia nini? Kwa sababu umeona nini? Waliokutangulia waliyapitia magumu zaidi kuliko yale ambayo unayapitia. Therefore, mtu wa Mungu, be a fighter, kuwa mpambanaji. Mpambanaji hachoki, akichoka kesha pata. Ukimuona mpambanaji kashachoka katika kutafuta, jua amekipata kile ambacho alikuwa anakitafuta. Lakini kwa yule ambaye hajakipata kile ambacho anakitafuta, atazidi kutafuta. Wewe jiulize, mtu wa Mungu, mbona kila kukicha tunaamka kutafuta? Tunatafuta kwa ajili ya watoto wetu, tunatafuta kwa ajili ya mapato yetu. The same applies to Christianity. Why are you fighting? You keep fighting in spirit for you to win the devil and have God's presence in your life. Therefore, if you think that it will be a walk in the park, vitu zitapangika tu, vitu zitaenda vile unataka, vile unatarajia. There is sacrifice. Even Christ sacrificed his life. The disciples sacrificed their lives. Even the prophets sacrificed their lives. Those people led hard life. They went through temptations.
Chako wewe.
They challenged the devil and won against those temptations. Who are you that you just want things to go the way you want? Temptations are there.
Mama huyu.
Challenges are there. But for a fighter, you keep going. You have to, unafaa ujipe imani, ujipe roho, upambane. Utaitwa ulishinda juu ya nini kama haupambana na hayo majaribu ambayo yalikuja ukayashinda? Jifunze kutokana na waliokutangulia kwamba pia wao waliyapitia yayo unayopitia na zaidi ya yayo ambayo unayapitia. If you give up and go back to the life you always led, you are not a fighter. Haukuwa mpiganaji. You aren't a fighter. Fighters don't lose hope. They have to keep going because they will be called fighters because they participated in the fight. The fight was so hard, so tough, but they put up a spirited fight and won. Therefore, watu wa Mungu, tuzidi kupambana, usife moyo, usiangalie katika fulani na fulani kwamba nao hata hao pia walichoka, walishindwa.
Kuja, nasema kuja.
Kushindwa kupo kwa wale ambao watakubali kushindwa na shetani, eti kwa sababu shetani amesema hivi na hivi.
Kuja. Kuja.
Sasa sisi wanadamu tutajishughulisha na mambo ambayo yanasemwa na Mungu ama tutajishughulisha na mambo ambayo yanasemwa na adui zetu ambao wako kule, wako kwa shetani, wanamfuata shetani, ama tutajishughulisha na mambo ambayo yanahusu sisi, ambayo yanahusu Kristo, ambayo yanahusu umungu na Biblia? What do you want us to follow? Kama utaamua kuwa Mkristo, kuwa Mkristo wa kweli. Kama hujaamua kuwa Mkristo, fanya unayotaka kuyafanya. Siku ikifika, ukiona unamtamani Mungu katika maisha yako, utaachana na hayo maisha unayoishi na utamtafuta Kristo ili akutendee katika maisha yako. Amini katika Kristo, usije ukapotea. Watu wa Mungu, there is life after tomorrow. There is life after today. Kuna maisha baadaye ambayo huchangiwa na haya maisha tunayoishi.